Media Trend.
Education, entertainment and promotion.
Tuombe. Mungu, katika jina la Yesu, twaja mbele zako wakati huu muhimu, tunataka kusikiza neno lako. Tunaomba sisi tushuke, wewe upande, nisionekane mimi, uonekane wewe. Bariki wasikilizaji na watazamaji popote mahali walipo hapa duniani na hata hawa kwa hapa katika nyumba hii inaitwa kwa jina lako anayesikiza. Mungu tubariki sote, tupatie amani, tulinde hadi tamati, utusamee dhambi na makosa, kwani tunaomba kwa jina tukufu la Kristo aliye Bwana na mwombezi wetu. Amen. Asante. Katika dunia hii vile unavyoona kuna madhehebu mengi sana. Kuna dhehebu la Kikristo nambari moja, linafuatwa unyo kwa unyo na dhehebu la Kiislamu. Waislamu na Wakristo wote dunia nzima, Wakristo utakuta ya kwamba Wakristo wako bilioni 2.6 na Waislamu wanafata unyo unyo. Mwaka jana niliangalia nikaona wanafata bilioni 1.9, na nikafanya pia utafiti nikaona kwamba dunia hii yote ina watu bilioni 7.88, yaani 7 billion point 88, maana yake dunia hii yote hii. Alafu katika hii dunia ina madhehebu. Waislamu kama bado mnajua wana madhehebu pia pale ndani, nikiyataja tu yale manne ya mwanzo, kuna dhehebu la Suni. Suni ndio dhehebu asilia la Bwana Muhammad alilolianzisha na akaliacha baada ya wale mitume kukorogana na kuanza kugombania uongozi. Kuna bwana mmoja na Ali akaanzisha dhehebu linaitwa Suni, na kuna lingine la Wahamadia na kuna lingine la Waishmailia, madhehebu kama hao, na kuna wengine Mabarawa, na ziko nyingi mpaka madhehebu 73. Kama mjui leo mjue kuanzia leo. Lakini uzuri wa Uislamu, wakati wanaenda kutetea dini wanaungana pamoja, hutajua kama na madhehebu kama vile Wakristo wanaelezea waziwazi, wewe ni Mkatoliki, wewe ni Mwanglikana, wewe ni Jehovah Witness, wewe ni Baptist, wewe sijui ni Pentecostal, wewe ni PCA, wewe sijui mkachinja kondoo, wewe sijui ni Mringeti and whatever. Wakristo ndo wamezidi kwa madhehebu. So hayo madhehebu yote kwa upande wa Kristo nimewagusia gusia tu, yako mengi, maana ya Wakristo inafika karibu sasa hivi nini alfu ngapi? 7,000 na inaongezeka. Hata kuna mwingine anafikiria mahali fulani anzishe lake na jina lake. Lakini kitu nasikitika ni ya kwamba Biblia ni moja kwa upande wa Kristo, Biblia ni moja. Imani vile tunavyoambiwa katika Waefeso 4 aya yake ile ya 5, unaona inakwambia Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja. Sasa sijui madhehebu chanzo chake kwa nyingi dunia hii, sijui maana yake nini. Alafu tukiangalia pia mbingu ni moja, sijui tunaelewana, kila kitu ni moja. Tukiangalia imani ya Wakristo wote inatakiwa ifungwe kwa mtu mmoja ambaye ndio Yesu, ndio mwanzilishi wa imani hii, kama vile tunavyosoma katika Waibrania ile 12 aya yake ya pili, ndio mwanzilishi wa imani hii yetu. Lakini sasa utashangaa kwa upande wetu Waislamu wana, si wote, lakini kuna baadhi ya wengi, asilimia kubwa wanasema Wakristo sisi, huyu Mungu wetu si Mungu asilia, si Mungu wa ukweli na si Mungu. Wanasema Allah ndiyo Mungu, Allah ndio Mungu wa kweli. Na ukiangalia vile wanasema inaonekana kama ni kweli, kwa sababu wanakejelizi. Waislamu wanatuambia namna hii ya kwamba huyu Mungu wetu kwa kuwa si wa ukweli anabadilika badilika majina. Kwenda kwa wazungu wanamuita God, si ndio? Kwa Waswahili Mungu, si ndio? Alafu saa zingine anaitwa Yehova, mahali pengine wanamuita Yawe. Unaona? Alafu ukikuta hizi kabila kabila zenu, labda Wakisii na Wajaluo mnamuita Nyasaye. Ukiangalia Wakamba na Wakikuyu Ngai. Haya, wataita Wagiriama Mulungu. Sijui tunaelewana. Nataka kufundisha mpaka kila mtu anielewe naongea nini. So Waislamu wanasema huyu wao Allah ndio Mungu wa kweli, kwa sababu kwa lugha ya Kiarabu ndio wanadai iliyoteremshwa kulingana na Quran. Kwa Kiarabu anaitwa Allah, hata akienda uzunguni Allah, kwa Kiswahili Allah. Kwa hivyo huyu ndio Mungu wa kweli, na ana mshirika na ana mke na ana mtoto kama vile wanavyosema. Hata mimi nilipokuwa Muislamu niko naambia hivyo watu. So kwa nini nilete mada hii? Jana kuna ndugu aliuliza swali, je, huyu Allah ndio Mungu wa kweli? Nikafikiria jambo hilo kwa Wakristo wengi bado hawajafahamu. Nikajibu kwa juujuu, nikasema leo tunataka kuchunguza kweli huyu Allah ni Mungu wa kweli, ndio huyu Mungu wa Waisraeli Yehova, Ndio huyu anaitwa kwa majina mengi, Jehova Jire, Al-Shaddai, Baba Mtakatifu, ndio huyu aliumba mbingu na nchi. Leo hii nataka dunia nzima inisikize, maana si mchezo. Tunataka tujue, maana kuna baadhi pia Wakristo wamepotoka. Utakuta hata wametoka huko bara wamekuja huku, wameshikana na ndugu zetu huku, labda Waislamu, ama amesikia tu Allah ni Mungu, anafanya kitu ili kumthibitishia ule ni ukweli, anasema walai walai. Ukisema walai inamaanisha unaapa na huyo Allah, vitu kama hivyo. So today we want to do research deeply according to different books. There is Bible here, there is different Quran and the book of Hadith. We want to do our own research. Kweli huyu Allah ndio Mungu wa kweli, ndio aliumba mbingu na nchi? Asante, tumeomba tuko. Kabla sijaendelea, nataka tusomee dunia na nyinyi mnayenisikiza hapa, ili tuweke vitu sawa. Kwa sababu gani nasema hivi, ili tuweke vitu sawa? Ni namna hii, kwa sababu mashehe wengi hawana. Mimi sina shida na mashehe, sina shida na maulamaa, sina shida na maimamu. Wale ni wasomi wa dini hii ya Kiislamu, wale wanaelewa tunasema nini, lakini hawa Waislamu wadogo wadogo ndio wenye shida, waelewi. Sasa ukiongea vitu kutoka kwa vitabu wanaona unakufuru ama wanaleta chuki. Nataka nikusomee Qur'ani sura hii ya 42 aya yake ya 10. Sura ya 42 aya yake ya 10. Nataka sura ya 40 na ngapi? 43 aya yake ya 10. Alafu sasa ndio tuingie kwenye mada ya ndani zaidi ili tuelewe. Maana sasa tukisoma hivi vitu juu juu, mtu anaona tunaongea mambo yetu sisi wenyewe na hatutaki kuongea mambo yetu wenyewe. Sasa hii hata nitasoma kwa kichwa tu. Angalia katika Quran nasema namna hii, yaani mtapoitilafiana kwa jambo lolote, rudini katika vitabu vya hadithi mkasome. Katika maelezo unaambiwa ya kwamba yani kama mnatafuta jambo lolote, mnaletiana shida kwa masuala ya dini ama kutaka kujua ukweli, kando na Quran mwende katika vitabu vya hadithi mkasome, na mkikosha kwa vitabu vya hadithi hata kwa ishara pia mwamini. Ili kwa sababu nilete hoja hii iwe sawa, vitabu vya hadithi ni kama hii nimebeba hapa hii. Hii ni Alulu Almajan ambaye imebeba hadithi nyingi za Al-Bukhari na nani Sheikh Muslim. Ukiangalia hii pia ni kitabu cha hadithi. Ukiangalia hii pia ni kitabu cha hadithi. Sasa hizi vitabu vingi ni vya Waislamu, ya Wakristo ni hii moja tu. Ndio tunataka kutafuta Allah ni Mungu wa kweli anayestahili kuabudiwa kweli. Hii ya Wakristo ndio hii Biblia tu. Hizi zote nimebeba hapa ni vitabu vya Waislamu. Sasa tunataka kujiuliza, huyu Allah kweli ndio Mungu wa kweli? Katika Qur'ani 29 aya yake 46, Mtume Muhammad anawaambia hivi Waislamu, nitaisoma ama sijui nisome kwa kichwa kwa sababu ya time. Utakuta anawaambia hivi Waislamu, yani wanene kwa vizuri kwa wale waliotangulia, akikusudia ni sisi, kwa sababu Mungu wetu na Mungu wao ni mmoja. Sasa kwa aya hii Wakristo wengi wanaona ya kwamba sisi na Waislamu tunamwabudu Mungu mmoja, lakini ndio tunataka kuchunguza kweli tunaabudu Mungu mmoja. Acha nisome moja kwa moja isionekane nasoma mambo yangu mwenyewe, maana watu wanafuata kwa YouTube wanataka ushahidi wa kutosha, maana maneno ya ushahidi ni mzuri. Qurani 29 aya yake 46, tunataka kuangalia maneno hapa. Inasema hivi: wala msishindane na watu waliopewa kitabu kabla yenu, ambao ni sisi wa Kristo, ila kwa yale majadiliano yaliyo mazuri, isipokuwa wale waliodhulumu miongoni mwao. Nasemeni, tunaamini yaliyoteremshwa kwetu na yaliyoteremshwa kwenu, na Mungu wenu na Mungu wetu ni mmoja, nasi ni wenye kunyenyekea kwake. Qurani ngapi? 29 aya yake ya 46. Kwa misingi ya aya hii, watu wengi wa Kristo na Waislamu wameona tunamwabudu Mungu mmoja. Swali ni waulizeni nyinyi mnayenisikiza, na ninauliza dunia yote, swali nauliza dunia, kama Mungu wetu na Mungu wa Waislamu ni mmoja, kwa nini sisi tuambue tuwahubiri tuwalete kanisani? Na kwa nini wao waambue na mtume watuhubiri tupeleke msikitini? Hiyo ni swali. Na kama tunaabudu Mungu mmoja, Mbona mafundisho yako tofauti? Kwa sababu gani? Sisi tunaamini Kristo Yesu alipokufa pale miaka 2000 na mamia iliyopita, tukifanya dhambi kwa imani sisi twapiga goti ama tufanya saumu twafunga na tunasamewa. Waislamu bado wanachinja mpaka leo ndio wasamewe. Mbona kama Mungu wetu mmoja tofauti? Na kama Mungu wetu ni mmoja, mbona nyinyi mwende msikitini sisi twende kanisani? Na kama Mungu wetu ni mmoja, mbona Allah akatae Yesu ni mwana wa Mungu? Na mbona Mungu kwa mujibu wa Mathayo 3:16-17 na Mathayo pia 17 aya yake ya 4 na 5, Mungu huyu tunayemwabudu sisi aliyonitoa msikitini, mbona anakubali Yesu ni mwana wa Mungu? Na mbona nyinyi Allah anakataa? Kwa mujibu wa Korani sura ya 6 aya ya 100, 101 na Korani pia sura ile ya 9 aya yake ya 30 na pia Korani sura ile ya 19 aya yake ya 78 hadi 90. Mbona anakataa? Sasa hapo ndio tunataka kuchunguza Allah ni nani. Sasa sikiza dunia na wapenzwa mnayesikiza, Allah hakuwa ndio huyu Mungu aliyeumba mbingu na nchi, wala Allah si Mungu wa kweli aliyeumba mbingu na nchi. Allah kabla ya Uislamu, na hapo tusiusingizie Uislamu, kabla Uislamu hujakuja, Allah alikuwa ni Mungu wa Waarabu, makafiri, wapagani, Makoreshi kule Maka walikuwa wakimwabudu kwa nyumba yao nzuri inaitwa Al-Kaaba. Kabla Uislamu hujakuja, hata Muhammad alikuwa hajazaliwa, na babu yake Muhammad ndiye alikuwa kwa chifu mkuu, kiongozi mkuu wa hizo ibada. Alikuwa anabeba ufunguo akiwaongoza wenzake kwenda kusali katika masanamu 360. Siongee hivyo kwa nafsi yangu ama kuwachukia Waislamu. Mimi napenda ushahidi, maana tumeandikiwa vitabu hapa tusome. Hii ni Korani chapa ya 8 ambayo imeandikwa na msomi wa Kiislamu ambaye anaitwa Sheikh Abdallah Swaleh Al-Farsi aliyokuwa chief kadhi mkuu wa Kenya na wa Zanzibar. Ninataka kusoma hapa ukurasa wa 946. Nitasoma kipengele tu kidogo tu ambayo inasema namna hii. Sikiza ibada hizi za masanamu hapa Uislamu bado, msiusingizie Uislamu wala siongee kwa nafsi yangu, bali kuelimisha dunia wajue Mungu wa kweli leo ni nani. Inasema hivi: kisha Abdul Mtalibu, huyo babu yake Muhammad huyo, alikwenda Al-Kaaba pamoja na baadhi ya machifu wa Kikoreshi, akiishika komeo la chuma la mlango wa Al-Kaaba, akamuomba Allah. Unasikia jina, akamuomba Allah kuilinda nyumba yake pamoja na wahudumu wake. Zama hizo kulikuwa masanamu 360 ndani na kando kando ya Al-Kaaba before Waislamu kuja. Huyu alikuwa ni mungu wa Waarabu Makoreshi. Sijui tunaelewana. Sasa basi, Muhammad alipojaribu kuhubiri habari yake njema baada ya kuanzisha Uislamu, alipotoka pale katika lile pango la Jabili Ilah, Muhammad huyo alipotoka pale katika pango kuanza kuhubiri, Muhammad alipata kazi ngumu sana dhidi ya Waarabu wale makafiri Makoreshi. Kama kuna Muislamu wote hujajua hii dini yako, waliotangulia walipata shida sana. Wengine walipigwa, wengine waling'olewa meno, wengine walivunjwa mikono, miguu, na wengine hata waliuawa na dini iliyotangulia ya Makoreshi makafiri. Hata mwaka ule wa 615 wengine walikuja hapa Ethiopia, hapa kaskazini mwa Kenya hapa, wakakuja kujificha hapa. Mfalme wa nchi hiyo alikuwa ni Mkristo, akawakaribisha Waislamu, wakakaa, wakarudi Maka, wakafikira kuna amani, wakakuta kuna shida, wakarudi tena mpaka wakati kulipotulia, kwa sababu Muhammad ameleta dini nyingine, makafiri nao wana dini yao wa kuabudu masanamu na kumwabudu Allah. Sasa basi ilikuwa ni hivi, ili kuwe na amani mpaka Muhammad atumie mbinu au sijui ni akili ama sijui ni kusudi, mpaka ahakikishe amewapendeza wale makafiri. Ndio ilibidi Muhammad achukue baadhi ya miungu ya wale watu alete huku, maana pale kulikuwa masanamu 360, alikuwa akiongozwa na masanamu matatu ya kike, sanamu moja ikiwakilisha jua, moja ikiwakilisha mwezi, nyingine ikiwakilisha nyota. Na ndio unaona hata hapa katika Qur'an kuna sura ya nyota, sura ya 53. Sasa ikabidi Muhammad ili awapendeze wale, ikabidi hata yeye achukue baadhi ya miungu na baadhi ya mafundisho yale makafiri aingize katika Uislamu, ndio awapate wale makafiri kwa wengi.
Na ndio naona akakubali hata Mungu pia aitwe nani? Allah. Hebu tuangalie kweli hii mambo, makafiri walikuwako kweli wanafanya ibada chafu. Tuangalie Qur'an sura ya 5 aya yake ya 2, lakini nitasoma maelezo tu kwa sababu ya wakati. Qur'an sura ya 5, wale wanaandika chapter 5 verse 2, kwa wale wanafunzi ambao wanataka kushika vitu nitakusomeeni maelezo yake. Tunasema makafiri walikuwa wakienda huko Maka kuiji mbele ya masanamu yao hayo walioyatia ndani na nje ya Al-Kaaba mpaka katika mwaka wa 9 wa Al-Hijra, bado mwaka mmoja mtume atakufa, ndipo walipozuiliwa kuja kuiji ija ya ukafiri. Unaona sasa. Alafu basi, kwa nini alitaka kuwapendeza? Sura hii nimekuambia leo ni vitabu vinatembea tupu, hatutaki kwenda kwa mdomo tuseme tunasingizia. Angalia hii sura hii ya masanamu. Sasa mmoja alikuwa inawakilisha nini na walikuwa na majina yao hizi masanamu. Tukiangalia kama hii Quran sura hii ya 53 inasema Al-Najm, hii sura ya wanajimu ambayo inawakilisha sura ya nyota. Tukiangalia kama alipotaka kuwapendeza, sikia, hata akaapa kwa hiyo miungu ya nyota Muhammad, ambapo nyota si kitu kizuri. Inasema hivi, na hapa kwa nyota Muhammad huyo sasa, na hapa kwa nyota zinapoanguka, zinapopukuchwa. Aya yake ya pili kwamba mtu wenu huyu Nabii Muhammad hakupotea kwa ujinga. Sikia hiyo tafsiri, hakupotea kwa ujinga wala kwa kukosa, na alikuwa anajua. Sikia hiyo miungu na kusomeeni hiyo miungu ya hawa watu. Aya yake ya 18 hiyo Quran 50 chapter 53 verse 18, acha tusome verse 18 to 20. Inasema hivi: kwa yakini aliona Nabii Muhammad mambo makubwa kabisa katika alama kudra ya Mola wake. Verse 19 inasema, je, mmemuona Lata na Uza? Nasikia hiyo majina Lata na Uza. Verse 20 inasema na Manata. Unaona hiyo miungu Lata na Uza na Manata, Mungu wenu mwingine watatu kuwa ndio waungu hao badala ya Mwenyezi Mungu. Nasikia maneno hayo, ilikuwa miungu ya makafiri. Sasa Muhammad naye baada ya Uislamu sasa ameanzisha umetulia. Katika hii sura ya 17 aya yake ya 110, Muhammad naye akawaambia Waislamu wamuite Mungu Allah. Wamuite nani? Mungu Allah. Sasa unaona vile mambo yamebadilika, alafu tutaanza kuchunguza. Katika sura hii ya 17 inaitwa sura Ban Israeli kwa Kiarabu, aya ya 110, yani chapter 17 verse 110 inasema hivi: sema muombeni Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah, kwa jina la Allah, ambaye huyu Mungu sasa ni yule tayari wa makafiri. Na usisahau mpendwa na msikilizaji mzuri, unataka kujua mambo ya Mungu na ufike mbinguni, tena kwa neema tu, si kwa malipo. Ujue ya kwamba tayari katika taifa la Israel na dunia yote Ukristo ulikuwa uko tayari umetapakaa ulimwenguni, na watu wanamwabudu Mungu wa kweli, Jehova Mungu wa Israeli. Tuko pamoja? Mungu wa Israeli. Sasa angalia, kwa nini tunakataa kabisa huyu Allah si Mungu wa kweli? Nitakusomeeni maneno hapa, hata Muhammad mwenyewe akiwa wanadai anapokea wahai. Hichi kitabu ni kinaitwa Wakeze Mtume Wakubwa na Wanawe. Pia unaona si cha Wakristo. Sheikh Abdallah Swaleh Al-Farisi ndio mwandishi na mtungaji. Na kusomeeni ukurasa huu wa 12. Sikiza habari leo mjue Allah ni nani. Maneno yani yule aliyomtokea Muhammad pale katika pango. Sikiza Muhammad mwenyewe vile anasema, si maneno yangu. Ukurasa wa 12 na taarifa ndefu, lakini nitakusomea pointi tu kwa sababu ya wakati. Inasema hivi: basi mtume akafanya ofu, akarejea kwa mkewe akamhadithia, na pale pale oma kubwa kabisa ikampata, akataka afunike maguo, mara akawa anatetemeka kwa nderemo na anaweseseka na kusema, sikia point, na kusema, najihofia nafsi yangu kuchezewa na mashetani na kuniharibu akili yangu na kunizuga. Alipotoka pale katika pango la Jabal Hira, mali Waislamu wanadai hapo ndo alipata nini?
Utume. Hapo ndo alipata nini? Utume. Si kitabu tu. Hebu sikiza maneno hapa. Kuna kitabu kiko hapa kinaitwa Panga Mkali, hichi hapa. Ukurasa wake kwa haraka haraka, ukurasa wake wa 25. Hapo mahali alipata utume. Sikia tena hapa vile kitabu hichi kinasema, si chetu. Jua Islam singine wana siasa na najua wanatazama dunia nzima, maulamaa wanaona, mashehe wanaona, ustadhi wanaona, na hata wasomi zaidi wanaona, maimamu wanaona, dunia inaona. Si kitabu chetu hichi, kinaitwa Upanga Mkali. Kitabu kinapatikana kwenye maktaba za Islam. Ukienda pale Dar es Salaam, Kariakoo, utaweza kuta hata zimetandikwa. Ukienda hapa Mombasa, Mwembe Tayari pale utakuta zinauzwa hizi vitabu. Lakini sana sana sasa hivi wameanza kujua Wakristo wanasoma hivi vitabu vyao, wanaanza kuvificha ficha. Sikizeni na kusomea hapa ukurasa huu wa 25. Sikiza hadithi hii. Hii imenenwa na Abdallah bin Masud, ukurasa wa 25. Abdallah bin Masud amesimulia, yani amesema tulikuwa pamoja na Mtume usiku, mara tukamkosa, tukamtafuta katika majangwa na mabonde, tukasema ametekwa au ameuliwa. Tukalala usiku mbaya waliowahi kulala watu. Kulipopambazuka tukamuona akija kutoka upande wa Ira. Tukamwambia, Ira usisahau. Pale ndo pale anadai yeye mwenyewe kwa mujibu kitabu tumesoma, wakeze mtume wakubwa na wanawe usisahau. Mimi nataka watu tujifunze kidogo ya kitu tunaelewa. Pale ndo alidai ametokewa na mashetani. Sijui tunaelewana. Sasa tena hapa baada ya maswahaba wake wanamtafuta usiku, afika ametekwa ama ameuawa ama amepata jambo baya, wakamkuta anatoka kule kule kwa lile pango alitokaga kule pale. Waislamu wanadai hapo ndo alipata wai ama ufunuo ama revelation in another language. Wakamkuta anatoka huko. Tukamwambia ya Rasulillah. Rasulillah ni lugha ya Kiarabu inamaanisha mtume, yani ni mtume au nabii, tutasema tu nabii ndio inaingiana. Tukamkosa Rasulillah, tumekukosa na tumekutafuta wala hatukukupata. Tukalala usiku mbaya waliowahi kulala watu. Mtume akasema niliijiwa na muhitaji wa majini, nikaenda naye nikawasomea Qur'an. Yaani vipi? Mhitaji wa majini yani ni komanda mwenyewe, yani mkubwa wa majini, yani shetani mwenyewe. Ndiye alikuja akamchukua, akafanya nini? Kaenda akawasomea Qur'an. Sijui tunaelewana? Sijui tuko pamoja? Tuachane na hizo. Leo tunataka kutembea kwa vitabu tu kama ushahidi, hatutaki tuongeze maneno yetu. Katika kitabu hichi, hii ni Qur'an. Hii naye pia ni tafsiri kubwa sana hii. Inashinda hii. Hii ni tafsiri ya Barwan. Huyu ni Muhindi lakini aliyosilimu. Ona jina lake hili. Sheikh Al Muhsin Al Barwan jina lake hili hapa. Tunakusomeeni ni Qur'ani pia, si maneno yangu. Nataka watu waone. Wasione tunasingizia ama tunachukia Waislamu. Waislamu niliwaambieni juzi ni watu wazuri na Waislamu wengi wanataka ushahidi. Hatutaki kutukana watu, kutukana kwa Mungu ni makosa hata hapa duniani usitukane mwenzako, lakini kusoma tu vitabu. Angalia sura hii ya pili Al-Baqara aya 97. Muhammad mwenyewe naye anakiri, anasema aliyompatia ufunuo, anasemaje? Sema aliyokuwa ni adui wa Jibril, basi huyo ndio aliyeteremsha Quran. Aliyokuwa adui wa nani? Jibril. Jibril means the angel Gabriel, yani malaika Gabriel. Huyo ndio aliteremsha nini? Quran. Sasa adui wa Jibrili mnaona ni nani? Who is against people of God? Who is against the all angel? Sijui tunaelewana. Mimi nafikiri mzee ndo ananielewa tu. Nyinyi hata hamjui tunaenda wapi. Aya, sikizeni maneno hapo. Ushahidi leo mimi nimekuja tu kutoa ushahidi. Nimesema nimekuja kufanya nini? Kutoa ushahidi. Ushahidi mwingine tunapata hapa. Sikiza haya maneno hapa. Hichi kitabu hichi kinaitwa Lulu al-Marjan, mara nyingi nimekuambia, yani mkusanyiko wa hadithi zilizo sahihi. Hiki hapa kwa dunia nzima waone, wasione huyu shekhe leo vipi anaponda dini yetu. Si kuponda, tunaelimishana. Na usikasirike, kama utakasirika vuka sakafu, amini Yesu ni Bwana ili twende mbinguni na tumsifu Yesu milele na milele. Na kama utaona ni sawa, baki huko, maana Mungu apeana demokrasia. Hata nchi zetu hapa duniani zina demokrasia, kuna uhuru wa kuamua, haina shida. Lakini nakusomea vile wasomi ni wenu wametuandikia vitabu hapa. Tunasoma hadithi hii katika ukurasa huu wa 1071.
Hadithi ya 100 810. Sikizeni maneno haya, inasema hivi, hadithi ya Anas bin Malik, kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema Jehanamu itaendelea kusema, je, kuna nyongeza? Mpaka Allah atakapoweka umo unyayo wake, hapo atasema kat kat, tosha, inatosha. Nasikia maneno hayo? Yaani wakati wa Jehanamu, wakati wa kiyama, taulizwa, je, Jehanamu imejaa? Inasemekana mpaka wakati Allah atakayekanyaga ndani ndio itakuwa imejaa sasa, ndio iwashwe moto. Sasa kweli huyu Allah Jehanamu mpaka aingie ndani ya moto Jehanamu. Jehanamu si mahali panaenda watu wazuri. Ukisoma Biblia yako vizuri, kitabu cha Mathayo 25 aya yake ya 31 hadi 46, unaona Yesu anaongea maneno hayo, ndio ujue Jehanamu si mahali pazuri. Yesu anasema hivi wakati mfalme atapokuja atawagawa watu kama vile mchungaji anagawa kundi la kondoo na kundi la mbuzi. Atachukua kondoo mkono wako wa kiume na mbuzi mkono wako wa kushoto. Ataambia walio upande wa kulia ambao ni kundi la kondoo, njooni muingie katika ufalme uliokuwa na baba yangu tayari. Na alikuwa nina njaa mkanipa chakula, na alikuwa nina maji na kiu mkaninywesha, na alikuwa mgeni mkanikaribisha, nilikuwa nina uchi mkanivika, nilikuwa kifungoni mkanijia, nilikuwa mgonjwa mkanihudumia. Na watauliza, lini lini Bwana? Kadri mlimtendea mmojawapo walio wadogo, mko mnanitendea mimi. Tunaelewana? Na wale walio mkono wa kushoto wanafananishwa na kundi la mbuzi. Sijui tunaelewa. Na nataka kufafanua hapa kama mwalimu wa walimu, nabii, jinsi nimefundishwa. Najua kwa nini mbuzi, mbuzi, mbuzi. Mbuzi, kusoma hata hapa Kenya sheria za misitu, askari wale wa kulinda msitu wanaambiwa namna hii: utapoenda kule msituni ukutane na mbuzi, atapiga risasi uue, lakini ukutana na kondoo, uliza uliza, waache waendelee kula ama watoe nje, ama kama mwenyewe ataulizwa apatikana aje achukue kondoo wake. Kwa nini? Kwa sababu kondoo yeye ni mpole, akiingia kwa msitu anakula nyasi za chini. Mbuzi ni kimbelembele, anapenda kusimamisha kamkia, alafu anapanda juu, anaharibu, anakula hii sehemu ambayo inaendelea kumea. Mbuzi, sisemi msile mbuzi, lakini mbuzi ana tabia mbaya. Sasa huyu mbuzi, kwa nini mbuzi hapo? Kwa sababu ukisoma sheria za makuhani wa zama zile za Haruni na Musa, makuhani hawa wanyama walikuwa wanaletwa wanachinjwa, kwa sababu damu imwagike kwa kutakaswa watu dhambi zao ama kusamehewa dhambi zao. Huko kuna wanyama wawili, mmoja sadaka ya amani na mwingine sadaka ya dhambi. Sasa yule kuhani atakwambia wewe ndio umetenda dhambi, ndio utasababisha mnyama anakufa. Unachukua kisu wewe unamkata ili usikitike vile unamchinja mnyama wako kwa sababu ya dhambi zako. Alafu mkono mmoja utatoka, kuhani ataweka kwa ule mnyama na moja kwako. Kwa hivyo dhambi zinatoka kwako inaenda kwa ule kondoo. Baada ya hapo kuna mbuzi alikuwa amewekwa anaitwa Azazel. Huyo mbuzi anawakilisha shetani. Unachukuliwa mtu anamuongoza mpaka msituni ama jangwani, apotelee, ukakiliwa na mnyama, potelea mbali. Kama mmesoma Walawi, najua mimi Biblia ni chakula changu. Umesoma Walawi 16 aya yake ya 10 na aya yake ya 20, 22, utaona habari hizo. Sasa wasomi wengi sana wanajua shetani ni Azazel kwa jina lingine, na kwa jina lingine ni jini. Sasa mwangalie ule mbuzi vizuri, mwangalie ule mbuzi, mnyama mbuzi. Na sijakwambia kuanzia leo tu mhubiri alisema usile mbuzi. Hapana, mwangalie mbuzi vizuri. Mbuzi ukimwangalia vizuri kichwa chake, unaona kwanza ana kidevu, hiyo ni kona ya kwanza. Ukimwangalia ana masikio mawili, kona ngapi? Tatu. Ukimwangalia ana pembe mbili, kona ngapi? Tano. Sasa tano, watoto wote dunia nzima, Freemason, waabudu wa shetani wajanja sana. Wakiona aposoma kuanzia shule ya chekechea, anamaanisha nursery, anaambiwa can you draw for me a shape of a star? Lazima aandike iwe na kona tano. Akiandika sita amekosea, akiandika iwe na nne amekosea, mpaka lazima iwe na tano, na ni uongo. Kama ni ile nyota inaonekana kule mbinguni wakati usiku inawaka, ile ina kona nyingi kulingana na vile ile miale zake, inaweza kuwa zaidi ya hapo. Sijui tunaelewana. Kama unafikiri ni uongo, muulize mtoto wako anayesoma. Hata wewe mwenyewe ukaambiwa andike umbo la nyota, utaandike na kona tano. Kizidisha unaambia umekosea. Hiyo ndio mbinu Freemason waliingiza katika shule zote dunia nzima, na tunafuata hivyo. Sasa basi, ndio wale waabudu wa shetani wakachukua ile kichwa. Sasa ile nyota ikawa ni miungu yao na inawakilisha shetani. Sasa ndio narudi pale kwa mkono wa kushoto. Yesu akamwambia, nalikwako wale mkono wa kushoto sasa wanafananishwa na mbuzi. Nalikwako na nini? Na njaa hamkunipa chakula.
Nalikuwa na kiu hamkuninywesha, nalikuwa mgeni hamkunikaribisha, nilikuwa uchi hamkunivika, nalikuwa mgonjwa hamkunihudumia, nini gerezani hamkunijia. Tatambua, ingieni kwa moto aliyowekewa shetani na malaika wake. Ingieni hapo, ndio nataka ushike. Ingieni kwa moto wale sasa. Kumbe hata ule moto nataka kufunulia dunia nzima wajue, kumbe ule moto Mungu hakukusudia hata ichome watu, kumbe ulikuwa ni moto wa shetani na malaika zake, lakini sisi tutaingia kwa sababu tumekaidi ukweli wa Mwenyezi Mungu. Sasa ule moto tuseme wa jehanamu ni wa shetani na malaika zake, lakini angalia, inaulizwa hapa, jehanamu imejaa bado, mpaka Allah akanyage hapo ndani ndio ijae, ndio moto uwekwe. Sasa Allah anaweza kuwa Mungu aliyeziumba mbingu na nchi na bahari? Sijui tunaelewana, naona mnielewi vizuri. Hebu tuangalie hapa tena 60 na ngapi? 65. Tuangalie Allah sasa, maneno ya Muhammad mwenyewe. Kitabu hichi cha Lulu al-Marjani ukurasa 65, hadithi nambari 107, hadithi ya Abdillahi ibn Omari. Mtume amesema siku moja Mtume alimjia Masihi Dajjal mbele ya watu akasema, hakika Allah ana jicho moja, Allah ana jicho, hakika Allah ana jicho moja. Eleweni kuwa Masihi Dajjal ana jicho moja la kiume, jicho lake limekuwa kama zabibu iliyochomoza. Haya, hebu niambieni, Allah ana jicho moja. Nikawaambieni jana hapa, Dajjal kwa imani ya Waislamu. Sisi Wakristo hatunaga vitu kama hivyo. Sisi tunajua mpinga Kristo, tunamjua kiti chake cha enzi kiko Roma, tunajua huyo ndio mpinga Kristo. Lakini mambo ya Dajjal Waislamu ndio wanajua, wanasema pia ni mpinzani wa Mungu. Lakini sasa Mtume Muhammad atuambia hapa Allah ana jicho gani? Moja. Sasa anaweza kuwa ni Mungu aliyeziumba mbingu na nchi na bahari? Hapana. Jambo lingine ni hili. Ukiangalia Qurani, Qurani iko wapi? Ili tunaenda kwa ushahidi. Qurani sura hii ya 90, Qurani sura ya 92. Nataka usikize tu maneno. Leo tunatembea na maandiko, hatutaki kwenda tu hivi hivi, maana ni maneno magumu. Mtu asije akasema ah, wale wanaongea maneno yao. Hatutaki kuongea maneno yetu. Sisi tumekuja kuelimisha dunia wapate kujua Mungu ni nani. Hii ni Qurani sura gani? Nataka sura hii ya 92. Ah, sikiza Allah. Huyu ni Allah. Sikiza vile anasema. Anasema hivi: na hapa kwa usiku ufunikapo kila siku, na kwa mchana uangazapo, na kwa aliyeumba kiume na kike. Na kuambia Qurani sura ngapi? Ya 90 na ngapi? 92, aya yake ya kwanza na ya nne, ukurasa wa 781. Kwa wale wanafuatilizia, najua kuna watu wanafuata kwa YouTube wanataka kufuata kweli, maana kuna Wakristo wamepotea, wanaona Allah ndo Mungu, na kuna Waislamu wameshika ile elimu, alikaririwa anapozaliwa anasomea Qur'an masikioni madrasa tul, akiwa Muislamu mpaka sasa ameshika, anaona ni Mungu wa kweli. Sasa leo ndo siri zinafunuliwa leo. Sikiza, anasema hivi huyo Allah, na hapa kwa usiku ufunikapo kila kitu, kwa mchana, aya yake ya pili, na kwa mchana uangazapo, na kwa aliyeumba kiume na kike, kuwa mali zetu ni mbali mbali, na jaza yenu itakuwa mbali mbali. Sasa unajua, kama una akili yako, aliye mdogo ndio anaapa kwa mkubwa. Watu wote duniani wanataka waape kwa Mungu. Sasa kama huyu Allah ni Mungu, mbona tena naapa kwa aliyeumba kiume na kike? Are you getting me loud and clear, you guys? Kwa nini yeye anaapa tena kwa yule aliyeumba kama yeye ndio the same same God? Why? Hebu niwatoe taka ya sikio. Tunataka kujifundisha maneno makubwa sana ili tujue Allah ni nani. Hebu tukimbia hapa katika kitabu kinaitwa Ibru. Hii sasa ni kitabu chetu. Leo inasema tutafuta ushahidi kwa vitabu vingi vya Kiislamu, moja chetu. Waibrania 6:13. Sikiza, ninasoma katika jina la Bwana Yesu. Inasema hivi: kwa maana Mungu alipompa Ibrahim ahadi, kwa sababu alikuwa ana mkubwa kuliko yeye mwenyewe wa kuapa, aliapa kwa nafsi yake. Naona? Yaani Mungu alikuwa ana mkubwa zaidi, anaapa kwa nafsi yake, lakini Allah anaapa kwa yule aliyeumba kiume na kike. Sasa huyu anaweza kuwa ni Mungu. Haya, tusiachie hapo, bado tunaangalia. Angalia Qur'an sura hii ya 10. Quran chapter 10. Sijui kama nikisema sura hizi mnaelewa, najua nyinyi wa ndugu zangu wengi wa kutoka bara mnajua English sana. Angalia Quran chapter, let me say in English, Quran chapter 10 verse 90. Angalia vile Allah mwenyewe naye anasema. Anasemaje? Anasema hivi.
Na tukawapitisha wana wa Israeli katika bahari, na Firauni na majeshi yake wakafuata kwa dhuluma na ujeuri. Hata alipofikiria Firauni akazama, akasema, naamini kwamba hakuna abudiwe kwa haki ila yule wanayemwamini wana wa Israeli, na mimi ni miongoni mwa wanaotii kama wanavyotii wao. Sasa angalia, Waislamu wanaamini maneno ya Qurani ni maneno ya Allah, amemfunulia Muhammad aseme. Hiyo tuko pamoja. Kama sisi tunaamini maneno yalikuwa ndani ya Biblia, najua Biblia ina sehemu. Biblia kuna mahali Mungu mwenyewe amesema direct. Kuna mahali mitume na manabii wamesema. Na kuna mahali wafalme. Hiyo kama wewe ni mzee wa kanisa ama mchungaji ujue hivyo, sijui ukakoroga Biblia. Ukiangalia kwa wale zile Biblia zetu za kitambo, unaweza kuona mahali Yesu amesema ama Mungu amesema, unaona imeandikwa in red. Kipata ile original King James. Are you getting me loud and clear? Are you understanding this? Unaona vitu kama hivyo. Sasa katika Biblia kuna mahali Mungu amesema direct, kuna mahali manabii na mitume wamesema, kuna mahali wafalme wamesema. Sasa hapa katika Qur'an vitabu hivi vya hadithi wanaamini ni Muhammad amesema, wanaita suna ama hadithi. Lakini katika Qur'an wanaamini maneno ya Allah ndiye amesema. Sasa Allah huyu anasema wale ambao Waisraeli wanamwabudu kwa haki ndio Mungu wa kweli. Sijui tunaelewana ama nawachanganya. Hebu niwasomeeni baadhi ya hadithi hapa. Lakini hizi zingine nitasoma kwa lugha ya Kiingereza. Angalieni baada habari za hadithi zingine za Kiswahili, zingine hizi nimenukuu katika vitabu vingine vya Waislamu vikubwa kama vile Al-Bukhari na vitabu kama vile Sahih Muslim na vingine vya wasomi wa Kiislamu. Sasa sikizeni, nitasoma kwa lugha ya Kiingereza na nitaweza kufafanua kwa sababu ya wakati, same same brad point eleweke. Sasa sikizeni, nasoma katika lugha ya Kiingereza na nitanukuu vitabu ili watu duniani wasione ni mambo yangu. Inasema hivi, Allah Satan, sikia, Allah Satan and Muhammad works under the umbrella called Islam. Muhammad committed grave sexual immoralities, mass brutal killing and robbery in the name of his God in small letter. God, unajua kama ni God original nakuwa na najua mambo za capital letter G kubwa kama ni Mungu huyu original, lakini imeandikwa na small letter G, God. Nitarudia hiyo hadithi vizuri, inasema Allah Satan and Muhammad works under the umbrella called Islam. Muhammad committed grave sexual immorality, mass brutal killing and robbery in the name of his God Allah. These are signs that he follows not the will of God, G sasa in capital letter, the will of God, but of Satan. Hichi kitabu kinaitwa The Book called Sahih Al-Bukhari number 1125. Hiyo ni quotation ya kwanza, haina haja nifafanue, si mnaelewa? Nifafanue kwa Kiswahili ama tunapoteza wakati? Si mmeelewa? Point number 2 inasema hivi, sikizeni tena. Muhammad yani inasema hii nayo imenenwa na nani? Narrated by, yani imesimuliwa na Abdullah ibn Malik. Anasema hivi, and I saw a woman possessed by the devil and the apostle of Allah, yani nilimuona mwanamke amepagawa na shetani na mtume wa Allah ambaye ndio Muhammad, ambaye inasema peace and blessing be upon him, yani amani na baraka iwe juu yake. He came to cast out this and came and cast out this and he asked the woman, who are you? Yani mtume akaja kuja kuliondoa ile pepo ama ile jini, akauliza huyo mwanamke, wewe ni nani? He asked the woman, who are you? And she answered, akajibu mwanamke, I am Allah, I am Allah, I am Allah. And he was scared to flee from the woman. Muhammad aliogopa sana akakimbia aliposikia ule pepo anasema yeye ndo Allah. Muhammad aliogopa akakimbia. Kwa nini akimbie? Allah ndo bosi wake, ndiye alimpatia ufunuo, akakimbia. Kitabu hichi kinaitwa The Book called Sunan Daraqutni volume 1 page 739. Si maneno yangu mimi, tunanukuu maneno tu machache ili kuanzia leo, na ndio unaona kupitia hivi, we mwenyewe angalia hata katika makanisa mengi ya Kikristo Nenda pale Majao, hapa Majaoni, ile kanisa ilikuwa ya Pastor Ezekiel. Sasa iko kule na makanisa mengi, utaona vile Waislamu wengi wanakimbia kule kuja kuombewa, maana kwa sababu huyu Allah kule ana msaada, Muhammad ana msaada. That's why yesterday I told you the only name ambayo wanadamu wamepewa chini ya mbingu ni jina la Yesu, jina la Yesu. Let me assure you, jina la Yesu. Mimi nikiwaambia tu miujiza miujiza, ndio naona mimi nimekwama kwa hiyo kanisa. Kweli nimeteswa kwa ile kanisa, nimefungua makanisa, hakuna mtu Kenya Coastfield ama Union wapi kuja kujua about ya Ishmael Juma, who is that guy? Nimeleta Waislamu kanisani, hakuna mtu, na mimi sitaki kujulikana, na nimewachwa wakati wa corona miaka 2, nina familia, mke ana mimba, miguu inafura, sina kazi, naachwa naangaliwa hivi hivi. Mimi ndo nikaanza kukimbia nikarudi Uislamu. Ule mwenzangu Saidi Ndunde alirudi, na aliporudi yeye alikufa. Kwambia ndugu zangu wa Sabato, this is the true way. Remain to the church. It doesn't matter which conflicts or problem wewe unapitia, my friend. This is the only church of God. It doesn't matter when you die, die to the church of God. Wacha shida ziwe, wacha watu wakutukane, wacha watu hata wajue unafanya nini, lakini there is somebody that above ambaye anajua this is my true servant. Angalia hapa sasa, tunaenda taratibu katika hizi maneno hapa. Jamani, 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 angalia hadithi nambari ngapi? Hadithi nambari ngapi? Hey, hii hata ni kali hii, sijui niisome ama niiache hii, akitabidi nisome kwa sababu tumeanza, itabidi tusome. Inasema hivi, narrated by Anas bin Malik. Hii silikuwa nimeisoma lakini inafanana na ile. Huyu ni Anas, ule ni Abdul bin Malik, huyu ni Anas. Hadithi hii inasema narrated by Anas bin Malik, inasema I heard from the apostle of Allah. Wazee wa kanisa nataka msikie, maana nyinyi hii Kiingereza mmesoma soma, najua nyinyi mkisikia hata wajenzi wako hapa wamesikia wanaelewa, na wale kwa YouTube mimi hata sitafafanua kwa sababu time inaenda sana. Inasema hivi, I heard from the apostle of Allah, peace and blessing be upon him, that he said Allah was Satan. That he said Allah was who? Satan, in the form of an angel. That he revealed to me the verses and the book Quran, and I am his apostle. Yani Abdul Anas bin Malik anasimulia katika kitabu hiki ambaye kinaitwa Umda al-Hakam volume 3 ama juzuu ya 3 hadithi nambari 460. Yani anasema huyu Anas bin Malik anasema nilisikia mtume akisema Allah ni shetani na alinikujia kwa umbo la malaika na mimi ni mtume wake na Korani ni kitabu chake. Sijui tunaelewana, lakini tuendelee tena, naenda tu speed speed kwa ushahidi. Once Allah apostle became sick, yani sasa Muhammad alikuwa mgonjwa, and he could not offer his night prayer, ambako Kiarabu inaitwa taajun, for 2 or 3 nights. Then a lady, the wife of Abu Lahab, came and said, "Oh Muhammad, I think that your Satan has forsaken you, for I have not seen him with you for 2 or 3 nights." Oh, that Allah revealed by the forenoon and by the night when it darkens, your Lord. Yani mtume huyu Muhammad alikuwako, yani ni mgonjwa, ukaja mwanamke ama mke wa Abu Lahab akamwambia, oh mtume, naona Mungu wako shetani amekuacha, maana sijakuona ukitoa sala ile ya usiku mara mbili au kwa wiki 2 ama kwa wiki 3. Ushasikia? Yaani inaonekana amekuacha. Na ukiendelea zaidi ndio pale pale sura ya yani chapter 93 verse 1 and 3 iliteremka vile, yani aliachwa yatima akawa ana uongozi, akapewa uongozi, vitu kama hivyo. Tunapata hii hadithi kwa kitabu, nataka kunukuu ili watu wasione naongea maneno yangu. Kitabu inaitwa Sahih Bukhari volume 6 book 60 hadithi nambari 475.
Hiyo tu ni vitu ambayo tunatafuta tukiangalia kweli huyu Allah ndio Mungu wa kweli. Haya, angalia mambo mengine haya. Tukiangalia tu kwa ufupi huyu Mungu wetu sasa, ambaye huyu Mungu wetu anaitwa nani? Anaitwa Mungu wa kweli. Kama katika Yeremia 10:10 inasema, acha nifungue nisongeze maneno yangu. Yeremia, kwa wale wanafuatilizia, andikeni ujue huyu Mungu wetu ni Mungu wa kweli, alafu uangalie vile anadhibitisha yeye mwenyewe. Yaani Mungu wetu anajigamba kweli kweli. Yaani Mungu wetu anajigamba. Jeremiah chapter 10 verse 10, hata ukitaka utaenda mpaka 11 kama unafurahia. Jeremiah chapter 10 verse 10. Sikiza maneno haya, anasema bali Bwana ndiye Mungu wa kweli, ndiye Mungu aliye hai, mfalme wa milele. Mbele ya ghadhabu yake nchi yatetemeka, wala mataifa hayawezi kustahimili hasira yake. Asikia maneno haya, huyu Mungu wa kweli vile anajigamba. Ukiangalia hapa Isaiah 40, unaona katika Qurani nzima hii hakuna mahali utasikia Allah Mungu wa Islamu anasema mimi nimeumba, mimi nimeumba, mimi nimeumba. Never. Utasikia anazungumziwa na mwenye kumzungumzia ni Muhammad ama wasomi wa Kiislamu katika vitabu vya hadithi. Hatukatai, nataka kuelimisha dunia hivi. Katika Biblia utakuta manabii na mitume wote wameshuhudia kwamba Mungu ameumba, na haijatosha hivyo, Mungu naye pia mwenyewe amejitokeza akasema ni mimi nimeumba. Ushahidi Isaiah 45 verse 12. Soma nami usikie vile Mungu wetu ni mzuri. Nimekuambia Isaiah 45 verse 12 anasema mimi nimeumba dunia, nimeiuluku mwanadamu, nimemuuluku mwanadamu juu yake. Mimi naam, mikono yangu mimi nimezitenda mbingu na jeshi lake lote nimeliamuru. Naona mimi, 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 mimi ama nukta mimi, tafuta katika Qur'an. Aya nyingi katika Qur'an zimezungumzia kuumba, lakini Mungu hakusema huyu Allah Mungu wa Islamu hakusema eti ni yeye ameumba. Kwa mfano nitakusomeeni chache tu, kama nikusomee 16 Qur'an aya yake ya 17 utaona vile ninavyosema. 16 chapter, kwa wale wanaandika chapter 7, 17, yani 16 17, haraka haraka ili kwa sababu ya muda. Sikiza maneno haya 16 17 inasema hivyo, ati yule aliyeumba naye ni Mwenyezi Mungu atakuwa sawa na wale wasioumba? Je, amkumbuki? Yani eti yule aliyeumba, yani Mungu anazungumziwa yeye ndio muumba, lakini yeye mwenyewe hajaitokea hata siku moja. Hata katika Qur'ani sura nzima Muhammad hajaitokewa na Mungu huyo Allah kwa maono, kwa ndoto au kwa njia ya malaika. Musa alitokewa na Mungu, Elia alitokewa na Mungu. Yaani tukiwaambieni habari za hawa mitume wa Kikristo acheni nao. Huyu Mungu wetu ndio Mungu wa kweli. Tena Mungu wetu akitabiri kitu inakuwa. Kwa mfano, alitabiri ya kwamba baada ya kuingia Waisraeli kuingia pale katika Yeriko, akatabiri mtu wote kujenga ule ukuta wa Yeriko atakufa. Na ni kweli. Jamaa tena atafelewa na mzaliwa wake wa kwanza akafa. Mungu wetu alitabiri kutakuwa na vita mataifa kwa mataifa, manabii wa uongo watatokea, kutakuwa na njaa. Sasa hii watu wangapi wanapigana? Utakuta Ukraine inapigana na Russia. Tuko pamoja? Hawa DRC wanapigana wenyewe kwa wenyewe. Njaa iko mahali. Hapa Kenya hata tusivuke mipaka, njaa iko. Haya, manabii wa uongo wako wengi, wanapotosha watu wengi, hata sijui tutaongea ni yaani Mungu akitabiri kitu inakuwa. Mungu alitabiri tangu jadi mito mikubwa. Ukisoma historia hii mito hii ndio unaona ilikuwa inatoka pale katika bustani ya Eden. When you read Genesis chapter number 2 from verse 11 to 15, mito mikubwa mojawapo ndio hii River Nile, watu wengi wajui, pale bustani ya Eden. Nyingine ni River Tigris ile iko kule Syria, inakuja mpaka Iraq. Nyingine ni ile Ferati, pia ndio mto mkubwa inatoka kule. Zote zilikuwa ni channel. Hata ukifanya utafiti wako unaweza kuona bustani ya Eden maybe ilikuwaga Iraq. Sasa kuongeza kitu, fanya utafiti pia utaona hivyo. Sasa angalia, Mungu akatabiri kwa kuwa Babeli imezidi na uongo na mafundisho ya uongo hapa duniani kuwapotosha watu, ile mito itakauka. Najua nyinyi wasomi, wengine mna laptop, wengine mna kompyuta za kawaida, wengine mna simu za rununu zile kubwa kubwa, tablets. Google uone ile Frat River sasa inakauka.
Kwa sababu gani? Iraq it is a Muslim country. Wamekataa Yesu ni Bwana, wamekataa kifo cha Yesu, wamekataa ni mwana wa Mungu, wamekataa uungu wa Yesu. Nafikiri Mungu atawasaza. Ile mtu inakauka sahihi, panacheza na maneno ya Mungu. Maneno ya Mungu wetu akili katika Quran hakuna mahali Allah ametabiri kitu kimekuwa. Never. Nikikusomea hapa tu sifa chache za mataifa wale ambayo ni ya Kiislamu sasa, lakini enzi hiyo ilikuwa mataifa ya kipagani. Utaona wote wanasema Mungu wetu ndio wa kweli. Kwa mfano ule kuhani wa Midian, niliwaambia Midian juzi hapa. Midian ni taifa hili north west of Saudi Arabia. Kulikuwa kuna kuhani, the only priest in Islamic country long time ago was Jethro ama Rueli. Sasa basi pale aliposikia habari za Musa na wa Misri vile Mungu amewatosa Farao na jeshi lake katika mto wa bahari, Jethro akiwa kule Saudi Arabia, north west of Saudi Arabia, alisema hakika naamini Mungu wa Israel ndio Mungu wa kweli. From Islamic country. Usi off na hiyo. Tuangalie Nebukadnezar. Nebukadnezar ni Iraq wakati ilikuwa pagan country, but now Babel it was a pagan, but sasa ni Islamic country. Nebukadnezar wakati aliita waganga na wachawi, when you read Daniel chapter number 2 verse 46 to 49, angalia Mungu wa kweli. Na huyu bwana ndio wa kwanza kutumikiwa bahati ya kutawala dunia nzima. Nimrod alikuwa ni mfalme, lakini alikuwa anatawala tu Babeli, lakini Nebukadnezar dunia yote. Lakini sikia, baada ya kuwaita wachawi, waganga na wale walikuwa wanajimu wote kumtafsiria ile ndoto akashindwa, akamuita Daniel. Daniel akamtabiria vizuri. Sikiza maneno vile alimwambia Daniel. Mnataka kuyasikia haya hapa, nami nasoma katika jina la Yesu na sote tubarikiwe. Inasema hivi: ndipo Nebukadnezar mfalme akaanguka kifudifudi. This man was a king who is ruling all the world. Daniel alikuwa ni vijana under 20, under 18. Na ule mfalme alikuwa akisema kitu enzi hizo ni kama Mungu. Akikwambia ufe unakufa, akikwambia uishi unaishi. Lakini angalia, baada ya kujua Daniel anaabudu Mungu wa kweli, yeye anaanguka anaabudu chini ya miguu ya Danieli. Nataka kuleta hivyo usome historia ya wafalme wa kitambo vile walikuwa kama Mungu. Nebukadnezar na huyu Farao, akikwambia uishi unaishi, utakufa utakufa. Wacha hata hawa, hata rais tu sasa yeye amue, unachinjwa. Lakini angalia, baada ya Daniel kumtabiria, inasema hivi: ndipo Nebukadnezar mfalme akaanguka kifudifudi akamsujudia. Angalia, hata anamwabudu Danieli. Akatoa amri wamtolee Danieli sadaka na uvumba. Mfalme akajibu akamwambia Daniel, hakika Mungu wenu ndio Mungu wa miungu na Bwana wa wafalme, awezaye kufumbua kwa siri, kwa kuwa wewe uliweza kuifumbua siri hii. Basi mfalme akamtukuza Daniel, akampa zawadi kubwa kubwa nyingi sana, akamfanya kuwa mkubwa juu ya liwali wote wa Babeli, na kuwa liwali mkuu juu ya wote wenye hekima wa Babeli. Tena Daniel akamwomba mfalme, naye akamweka Shadrach na Meshach na Abednego wawe juu ya mambo yote ya uliwali wa Babeli. Lakini huyo Daniel alikuwa akiketi katika lango la mfalme, yaani Danieli mwenyewe akawa katika lango la mfalme. Ijaishia hapo, huyo Nebukadnezar bado anamtukuza Mungu wetu. Sikiza habari hii. Baada ya wale vijana watatu kukosa kuchomeka kwa moto, wazee na wenye kusoma unabii mnajua hiyo. Ukiangalia hapa, nitakusomea tu kwa haraka haraka tu, inasema namna hii. Mfalme Nebukadnezar vile alivyosema, alipoona tu vile ule moto au kuwachoma, akasema hivi. Nebukadnezar, Daniel chapter 3 verse 28. Nebukadnezar akanena akasema, na ahimidiwe Mungu wa Shadrach na Meshach na Abednego, aliyemtuma malaika wake akawaokoa watumishi wake waliomtumainia, wakaligeuza neno la mfalme na kujitoa miili yao ili wasitumikie Mungu mwingine wala kumwabudu ila Mungu wao wenyewe. Basi mimi naweka amri kuwa kila kabila na watu na taifa na lugha watakaonena neno lolote lisilofaa juu ya huyo Mungu wa Shadrach na Meshach na Abednego, Watakatwa vipande vipande na nyumba zao zitafanywa jaa, kwa kuwa hakuna Mungu mwingine awezaye kuokoa namna hii. Praise the Lord. Yaani sisi tunaacha Mungu wa kweli tunafuata Allah. Hata wewe na hapa unasema Allah, Allah. Vipi? Sasa zingine ngoja niwaambie tu kweli, hata katika kanisa zetu mimi nasikitika sana. Siku moja napewa matangazo nisome, naona tangazo lingine limetoka makao makuu, na ilikuwa ni mwezi wa Ramadhani kama sasa. Tunaambiwa tushirikiane na ndugu zetu huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, tushirikiane naye kwa saumu, pia tuombe nao. Sasa nikajiuliza, ndio tunaambiwa tutii mamlaka juu, lakini hii sasa imekuwa zaidi. Sasa ngoja nikuulize, tuombe na Waislamu pamoja kwa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Si ya kwamba tena chukue Uislamu ama eti ni wabaya, hapana. Unajua ile ni freedom yao, choice zao na sikukuu yao na mambo yao. Hata sisi pia tuna yetu, lakini kuna wakati sisi wanatuombea kweli pia sisi wakati tunakaa na hizi zetu. Nakwambia sahihi, tuombe Mungu. Mimi huwa nawaambia watu wengi, msiangalie viongozi. Viongozi wanalosema lililo sawa simpinge, ni mtumishi wa Mungu, lakini lile anayesema ni vizuri wewe mwenyewe ulikague. Wewe angalia Yesu, maana ukianza kuchunguza mambo mengi utakorogana na watu kanisani na mwisho hata utahama kanisa, ama hata usipohama wengine watakutenga, wengine watakuita majina au shoot kila kitu. Wewe angalia lile linalofaa, maana katika kiti cha enzi hautasimama as a church as all, kila mmoja katika kiti chake cha enzi kutoa habari zake mwenyewe. Lakini kitu naambia watu, hili ndo kanisa la Mungu. Wale wengine wanakimbia maofshoot, shauri yao, naenda kuanzisha zao, shauri yao. Mimi najua ndio kanisa ya Mungu. Wewe toa zaka kanisani, fata ile Biblia imefundisha, ile viongozi wetu wanasema fata, ukiwa unaona ni sawa linalingana na Biblia, si wakejeli na ama kumtukana. Wewe si hiyo kitu huwa nashangaga watu wengine wanakorofisha viongozi, hata zingine wengine wanataka kupigana. Hiyo si vizuri. Mungu hataki hivyo. Mungu anataka watu wa kuchunguza vitu na hekima. Na kama unaona kitu hakiendi vizuri, kazi yako na kusawazisha kupitia maandiko, na usiwalazimishe. Hata kwa bodi zile zetu tunakaa, so tunasemaga wengi wapi? Mimi nimekaa bodi nyingi, nikiona hii kitu iko sawa, mimi nakiunga mkono. Haya, nikiona pale wengi wape, mimi nanyamaza. Ikienda kuleta shida, ndio mwisho nitawaambia siliwaambieni, lakini kwa kuwa wengi wape, si mlichukua. Basi ndio hivyo maana yake. So my topic still, who is Allah? Sitaki hii mambo hii watu wanaambia Allah Allah Allah. Tukiangalia hata mifano mingi tu, hii nchi ambayo inajulikana kama Moabu. Moabu ni nchi gani? Ni nchi sasa ndio Jordan, ni nchi ya Kiislamu. Ukiangalia msichana Ruth, hata kitabu chake tunacho hapo, alipoambiwa na ule mkuu wake, sasa mabwana zenu wamekufa na mimi mume wangu amekufa, rudini kwenu. Akasema uendapo tutakwenda, Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Hata rudi kwa taifa lao ambao hawana Mungu wa kweli. Ukisoma kitabu cha Ruth chapter 1 verse 16 17. Tunaelewana. Ukiangalia Elia pia, natoa tu mfano wa Mungu wetu vile iko strong. Ukiangalia mfano wa Mungu wetu Elia akibishana wale manabii, sengine mnasemaga tu 450. Hapana, walikuwa manabii wa Baali 450, manabii wale wa Asheri 400 plus 450 inakuwa 850. Wakabishana, nani Mungu wa kweli? Wale wengi wakaambiwa toeni kafara yenu, ule Mungu atakayejibu kwa moto ndio Mungu wa kweli. Wakaanza kuambiwa anzeni nyinyi. Elia ametulia tu. Wakaomba kuanzia asubuhi, wanalia, wanarukaruka, wanajikatakata. Hapo ndio ilianzia hizi ibada unaonaga kanisani mtu anaomba rimo zaya karimo za kiki kiki baba nipe kanta, kununua tomato, kutoa Karatina na kutoa Kajiado kupeleka Nairobi Kikombana, kupeleka Kongowea, kutoa kule kunaitwa Morogoro kupeleka Kariakoo Tanzania. Hapo ndo alianza hiyo mambo yao ya kuruka hapo. Ukisoma First King chapter 18 verse 36 habari hizo. Wakaomba hakuna jibu. Elia akaangalia mbinguni akasema, Mungu wa Israeli, leo wajue mimi ni mtumishi wako, leo ndio Mungu wa kweli. Tena kabla ya hapo aliwaambia jazeni moto, wekeni maji kila mahali. Na alipoita Mungu tayari moto ulikuja ukaramba yale maji ukateketeza sadaka. Na wale manabii wote walikuwa wanaongozwa na mama hatari sana anajulikana kama Jezebel, ndio shetani akawa anamtumia. Wote wakasema kweli Mungu ndio Mungu wa kweli, Bwana ndio Mungu wa kweli. Baada anatukuzwa na huyo mama, asili yake akatoka nchi ya Sidoni. Sidoni ni nchi gani? Lebanon, na ni nchi ya Kiislamu. Huyu mama alikuwa anajulikana Malkia Sheba.
Sheba ni Yemen nowadays, kusini mwa Israel. Ukisoma geography, kusini mwa Israel. Sheba ni Israel, malkia wa Sheba, lakini asili yake alikuwa anatoka nchi ya Kushi, Ethiopia, the beautiful woman. Hata Suleiman alipomwangalia mwenyewe alishangaa. Alienda kuangalia ni hekima gani Mwenyezi Mungu amempatia Suleiman. Na alipofika pale kumuoje Suleiman, na ile chakula ilikuwa pale kwa meza, na wafanyakazi wa Suleiman, mavazi yao na nyumba zao, alijua kweli huyu mtu kweli ni mtu wa Mungu, Mungu wake ni ukweli. Ukisoma First King chapter 10 verse 1 to 10, mimi sibahatishi, Mungu wa kweli. Yaani watu wanatoka mbali kuja kushuhudia Mungu wa Israeli. Sasa ngoja nikwambie, huyu Mungu ndiye alitangulia. Mbona Muhammad aje na alete Allah tena awe? Kwani huyu Mungu anajipinga mwenyewe? Mungu haezi kujipinga mwenyewe. Mungu jina lake linabaki vile, jina lake ambaye amesema mwenyewe, ametamka kinywani mwake. First, jina Yehova. Kusoma Exodus 6 verse 2. Pata anamtuma Musa, mwambia jina langu nani? Yehova. Yo Yehova, utakuta kuna mahali pengine Waisraeli wanamuita Elohim. Mahali pengine anajiita Baba, Bwana, Baba Mtakatifu, Mungu wa majeshi. Huyo ndio Mungu wa kweli. Na huyo Mungu wa kweli, my friend, hapo ndio Waislamu wampotea maboya na watu wengi. Huyo mpaka upitie kwa Yesu. Sasa yeye mwenyewe ndio Yesu. Hapo ndo watu wajui. Sasa huyu Yesu ndio nataka kumleta kwenu na dunia yote. Yesu. Mimi nakwambia kuanzia dakika hii naongea na wewe, na wewe unanisikiza hapa. Kuanzia dakika hii, wewe ukipata shida lilia Yesu. Na jana niliwafundisha namna ya kufunga. Ukipata shida lilia Yesu. Omba, lilia Yesu. Ukiona majibu hayajibiwi, funga. Chukua siku moja au mbili ama tatu. Kwa wale wenye pumzi na nguvu, chukua 1 week. Na hiyo wiki sitaki kukukoroga tu kae njaa. Utafiti na sayansi nasema ukienda hivi continuous hiyo wiki, sitasema utakufa, lakini utaanza kudhoofika, utaona macho yanaingia ndani. Kama umesoma science ama biology, unajua mwili wetu 78% to 80% ni maji. Unaweza kula kidogo kanwa maji kama unataka kufast 7 days, wengine wanaenda 21 days. Na wakati una fast unajitenga kando, sikakaa na watu kusengenya watu, matusi, tabia mbaya. Saumu ya kweli. Ile pesa ambayo ungetumia kwa chakula unaweka kando. Unaweza ileta sadaka hapa ya Samaria, saidia maskini, watu wetu kuna wengine wana shida hapa, wana kazi, wana njaa, vitu kama hivyo. Na wasaidia hata wengine matibabu, ni wagonjwa na vitu. Kama hakuna mtu ndio unatoka nje, utasaidia watu wa nje, maana Ukristo hauna mpaka, pia wale wa nje tunapaswa tuwahudumie. Vitu kama hivyo. Unapofanya hivyo my friend, ndio nasikia wale wenzetu wa Jumapili wanaitaga breakthrough. Mungu anafungua. Wakati unaona uchumi ni mbaya, Mungu akosi watu wake kuwasaidia. Niwapatieni mfano. Pale Misri wana wa Israeli walipomlilia Mungu, Musa na Haruni wakatumwa. Nchi ya Misri ilikuwa imeharibika kweli, niwakumbusheni tu, kulikuwa kuna nzige, kulikuwa kuna mvua ya mawe, kuna chawa, kuna vyura, tunaelewana. Kulikuwa maji yamekaa mekundu, yani ile nchi ilikuwa ina tabu. Lakini angalia wale watu wa Mungu, kuna mahali Mungu kama amewaeka, walikuwa waoni hizo tabu, maji yao fresh, hakuna chura, hakuna nzige kwao, mahali panaitwa Gosheni, hapo ndio walikuwa wamekaa. Ndio hivyo hivyo hata hii nchi sasa nasema uchumi mbaya, hakuna kazi, hakuna pesa. Kama unamwamini Mungu kwa 100%, my friend, watu watakaa nalia, lakini unaona mambo yote ni sawa, sababu Mungu hatakosa kumlisha mtumishi wake. Daudi anasema tangu awe mtoto na amekuwa mzee, hajaona mpaka nywele, hajaona mtu wa Mungu akiomba chakula. Mungu anaweza kuprovide malaika wowote, na hiyo nimewaambia imetendeka kwangu mara nyingi sana. Mimi vile mnanionaga, mimi niko nafanya na Armed Forces, mimi nilikuwa athletics, vile mnaniona hivi, kapata ajali ya moto, na mimi wakati sijaajiriwa kazi, lakini mpaka sasa naishi kwa neema ya Mungu. Mungu anajua vile anatumia malaika wake kunilisha nikifanya kazi yake. Na kama ningekuwa ni mtu wa kiburi, ningeenda pale Kenya Coast nianze kulalamika, mbona mimi nimefungua makanisa mengi hata mnijui, hata mnisaidii, hata sipokee chochote. Kuna kanisa inaitwa Golden Gate, najua hata hapa wataona kwa YouTube watasema kumbe wewe tunaona tu Golden Gate. Kumbuka mzee mmoja anaenda Mtopanga anaitwa Orina. Kuna mtu anamjua Orina? Ndio kuulize Orina kama unajua jamaa mmoja anaitwa Ezekiel Costa. Walikuwa wananiita pale wanafanya mkutano za Injili, hakuna ngambia hata ina haja, mnasumbua washiriki kutoa laki nyingi za pesa ya kazi gani? Wewe uita tu semina na waambie washiriki wakuletee rafiki asiyekuwa na dini, Jumapili Muislamu lete, alafu muangalie itakaa wiki mbili tatu. Mimi nitakaa nakuja tu saa 10 tunafundisha vile mna stima, ikifika saa 1 watu wanauliza swali, material iko kichwani, Mungu amenipa, tunajibu.
Tukapata watu 40. Mungu akafungua njia. Jamaa mmoja ana shule yake hapo hapo Golden Gate. Jamaa mmoja alikuwa mshiriki wa Freetown, akasema mimi vile watu wamepatikana nitatoa all. Tukawa na kanisa kule, ikaendelea. Wajamaa wengine kutoka Kenyatta University, wale wanafunzi nao kuja kufanya mkutano, wakaongeza watu. Kuongeza watu, nikamwambia tafuteni plot. Mkirudi kwa Mother Church hii inakufa. Unajua ndio siri. Wakati mtafanikiwa mfanye crusade tu, ukipata watu above 25, watu wazima, wacheni kae Sabbath school. Lakini mkiwaregesha wanakufa. Hakuna kitu itakuwa. Nimekaa na experience na hiyo kitu. Nilipoambia namna hiyo ndio Golden Gate imekuwa church. Na hata ilipokuwa inafunguliwa ilibidi hata niitwe huko. Hata yule alikuwa mkubwa siku hata alishangaa. Kwani huyu mtu ndiye alikuwa hivyo? Jumba watu wengi wajui. Shikana na jamaa mmoja anaitwa Shivamba, alikuwa amekuwa kule. Naenda enda hivi. Tukaenda door to door, door to door, door, door to door. Ile umekaa na mtu anasikia vizuri sana kuliko kumhubiria pale kelele nyingi. Mtu anauliza swali la jibu, anauliza swali na jibu. Mwishowe wakawa wanafanya pale sherehe ya kufungua mwaka mpya, ngaitwa mimi ndo kama mnenaji hicho kijiji. Uzuri nikakutana na wazee watatu kutoka Kongowea, nilikuwa nimeenda kuhubiri kitambo. Nilipowaona hapa nikamwambia wazee, hawa watu wote wamejitoa hapa, si nyinyi mlete majina yenu hapa mchunge hii kondoo, maana ni wageni huko Kongowea, mko wazee wengi mtagongana huko. Unajua wazee wakiwa wengi wanaanza kupigana wenyewe kwa wenyewe, wanaoneana wivu na chuki. Wengine wanaanza kusema wengine kwa pastor. Si mna hiyo experience wazee? Mimi hamwezi nidanganya, nimekuwa mzee miaka nyingi. Wengine wafitini wenzao kwa pastor kujipendekeza. Nikamwambia njooni hapa. Sasa nenda jumba iko kanisa. Mzambarau ni mimi, nenda huko utakuta kanisa. So tumejua leo ala nane usiku umeingia, mimi naachia hapo. Tunaona vile alikuwa Mungu wa wapagani na vile imekuja Muhammad akaleta, akataka kujipendekeza pate wapagani, Mungu ule wa wapagani akasema Waislamu pia muite Allah. Ndio unaona mpaka sasa hii wanasema Allah. Yaani kwa ufupi Muhammad alichukua ibada nyingi za makafiri, hata hizi miezi wanaendaga kule Maka ija zote za wale makafiri wa Arabu wa makafiri wa kitambo ndiye alichukua. Ushahidi kwa dakika chache tu kama hii kitabu unaona alichukua ukurasa wa 32 utaona pia alichukua hiyo. Yaani zile vitu vile walikuwa wanafanya, nasoma tu kwa ufupi, nasema Maka tangu kabla ya kuja Uislamu. Nasikia Maka kabla tangu ya kuja Uislamu ilikuwa ni mahali patakatifu pa Waarabu wote. Kila mwaka walikuwa wakija kuiji miezi hii hii wanayetumia sasa Waislamu. Muhammad alichukua kama hiyo nyumba ya Al-Kaaba ilikuwa ya makafiri, akachukua, ndio msikiti mkubwa leo unaitwa Masjid Al-Haram. Ile miezi ile alikuwa anakuja kuiji, ndio hiyo hiyo wanaiji mpaka leo. Yale masanamu pale Muhammad alipunguza, akaacha jiwe moja jeusi, na akawaambia Waislamu lilitoka mbinguni, rangi yake ilikuwa kwa nyeupe, lakini kwa sababu ya dhambi ndio imekuwa nyeusi, na Waislamu wanaamini hivyo. Na jiwe lile wanaenda wanalisujudu, wanalikisi mara tatu, ambao kusoma Walawi 26:1 Mungu amekataa ibada ya jiwe, ibada ya sanamu na kusujudia vitu kama hivyo. Na hii ndio inasababisha kule Warabuni kote ni jangwa, kuna mvua, hakuna fresh water lake, fresh water river, never. Wakuta kule maji ni ghali kuliko petrol, maana petroli Mungu aliwabarika kwa hapa, lakini maji, unajua kwa nini? Kwa kuwa wamekataa Yesu, na Yesu ndio maji ya uzima, watapata maji. Nataka kujua nchi yote ina shida, ni na laana ambayo imemkataa Mungu. Kitu cha kwanza maji itakuwa ni shida. Kutoka maji mvua haitanyesha. Nenda Kitui uone sehemu kule watu wamekataa Yesu. Mkamba kama uko hapo nisamee. Uone vile kuna shida. Maana kule kuna mahali panaitwa Mwingi, wachawi ni wengi sana. Utakuta pale shida. Wacha huko. Nenda hapa kwetu kunaitwa Bamba. Nenda uone. Nenda kule Taita. Mahali panaitwa Ikanga na mahali panaitwa Kasigau, uone vile ukame. Sababu watu kule kuambia mambo ya Mungu ni mila na baba zao hataki kusikia. Wacha huko, nenda Garissa County, Mandera, Isiolo. Nenda uone vile kuna ukame, kwa sababu wamekataa Yesu ni Bwana. Kifo cha Yesu wamekataa. Wamekataa uungu wa Yesu. Wamekataa hata nyimbo katika nyumba za ibada. Ndio unaona kuwa kuna ukame, inakuwa hata si too much, 3 much. Na kuwa kuna mafuriko, ndio kuna furika zaidi. Wakati wa climate change mliona what happened. Nenda Turkana huko, the same same. Kanisa iko chache ya ukweli ya Wasabato, zile zingine ni Catholic, ni kanisa za jua na mwezi. My friend, sitaki kwenda zaidi, poleni sana, maana mimi ni ukweli na ushahidi, mna macho mnaona, ila Mungu awabariki. Mwenyezi Mungu awabariki. Tuombe.
Baba, katika jina la Bwana Yesu, asante kwa kutufunulia siri hii. Umesema Mungu, wewe ulinganishwi na yoyote, wala utukufu wako hautawapa mwingine. Wewe Mungu wa Israeli ndio Mungu wa dunia yote. Ukatufunulia tukajua kwamba kumbe Allah si wewe. Wewe una mshirika ambaye ndio Yesu mwenyewe, na pia una mshirika ambaye ndio Roho Mtakatifu. Lakini Allah ana wala hajawahi mtokea hata Muhammad mwenyewe. Na watu wengi wameambiwa kwamba Allah ndio wewe, na tumeona kwamba vitabu hivi vingi vikiwa vya Kiislamu vimetufunulia vyenyewe, kumbe Allah si wewe, Allah ni mtu mwingine kabisa. Zaidi ya hapo, bariki kanisa hili, waongoze wazee hawa wazuri na mchungaji wao, na kanisa hili liendelee kujifundisha zaidi, hata wakitoka hapa wajue ni ujumbe gani watapelekea dunia, ili maana hivi karibuni Yesu anaenda kuja. Zaidi ya hapo, na sisi pia tunapopiga injili utulinde na utufunulie zaidi, maana wewe ndio kila kitu, bila wewe sisi si kitu. Hata tutapotoka hapa kufumukana kuelekea majumbani, Mwenyezi Mungu tuongoze tukitumia vyombo na wapendwa wote, hata tutapokutana tena tukiwa wazima, tukijifundisha kwa pamoja, tukufu na sifa twakurudishia wewe. Bariki kanisa letu kuanzia mashinani hadi kileleni, viongozi wote, tuondolee ile chuki na wivu na kuogopa kunena ukweli, bali tunene ukweli kama vile manabii na mitume, ama vile Yesu mwenyewe ananena ukweli mbele ya wafalme na mbele ya watu wa dunia hii, kama vile hata mtumishi wako Paulo mbele ya wafalme anaongea ukweli bila kuogopa. Zaidi ya hapo, tuandae katika ufalme wako nchi yetu ya Kenya, tukiweka mkononi mwako. Hapa ikiwa kuna mshiriki wote ana shida yoyote bila yeye kusema, lakini wewe unajua zaidi, ambaye amehudhuria kongamano hili, Mwenyezi Mungu, kwa jina lako takatifu ambao ushindwi na lote, mtembelee, tembelee na ukamtatulie shida yake, iwe ni fedha ana, iwe ni masuala ya imani yako chini, iwe ni magonjwa nyumbani, iwe ni biashara yake inarudi chini, iwe anatafuta kazi, iwe labda kuna mtu anamdhulumu shamba yake, ama kuna jirani amemuinukia. Yesu amesema vita ni vyako, pigana nao. Hawa wanaitwa kwa jina lako, Mungu asaidie. Na yoyote ambaye anasikiza katika sehemu yoyote ya dunia, Mungu wote ulituumba sisi sote, ni shetani ameleta tu mgawanyiko na kufanya mioyo yote kuwa ngumu. Bariki kanisa lako, tuandae kwa ufalme wako, kwani tunaomba kwa imani kwa jina kuu la Kristo aliye Bwana na mwombezi wetu. Amen.
Hudson Media Trend.
Education, entertainment and promotion.